Tanguliza toba. Mwambie Mungu nisamehe. Ninaomba kwa ajili ya kanisa. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe taifa la Tanzania. Mungu ninaomba toba kwa ajili ya serikali. Mungu ninaomba toba kwa ajili ya ndoa. Mungu ninaomba toba kwa ajili ya uchumi wangu. Mungu ninaomba toba kwa ajili ya biashara. Mungu ninaomba, usiende mbele za Mungu kwa kujihesabia haki. Toba ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua nguvu iliyoko ndani ya toba, hautakaa ukahangaika kwenye maombi. Tatizo, kuna watu wanaenda mbele za Mungu kwa kujihesabia haki. Maombi ya toba ni ufunguo ambao Mungu ameuweka ili Mungu apate kukaribia. Na ndio maana Biblia inasema tubuni basi. Tubuni basi. Tubuni basi. Maana yake Mungu anatoa mwaliko ili watu wapate kuja kwa toba, waje kwa njia ya toba. Yesu alipokuja alisema tubuni basi, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana alipokuja alisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hata leo tunasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo toba ni mlango ambao unafanya ufalme wa Mungu uweze kushuka. Ufalme wa Mungu unaposhuka, unashuka na unateremka na majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema tubuni basi ili mpate kurejea. Kwa hiyo unapotubu Mungu anarejesha. Kama unaomba toba kwa ajili ya huyo mume, uwe na uhakika ya kwamba ile toba inarejesha. Unapoomba toba kwa ajili ya uchumi, uwe na uhakika ule uchumi unarejeshwa. Unapoomba toba kwa ajili ya huduma, uwe na uhakika hiyo huduma inarejeshwa. Unapoomba toba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ukoo, uwe na uhakika huo ukoo, uwe na uhakika hilo kanisa linarejeshwa. Na linaporejeshwa zinakuja nyakati za kuburudishwa. Sema nyakati za kuburudishwa. Sema tena nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo toba imebeba majira. Moyo wa toba umebeba nyakati. Haijalishi ulikuwa na nyakati mbaya, unapoenda mbele za Mungu kwa njia ya toba, unafunguka mlango mwingine tena wa kupata faraja. Haijalishi familia yako na ndoa yako ina magomvi kiasi gani, haijalishi kuna maeneo unaona kama Mungu amenyamaza, peleka moyo wa toba kwenye hayo maeneo, na utashangaa majibu yanateremka, na utashangaa unaona wema wa Bwana, na utashangaa mbingu zinafunguka, na utashangaa Bwana anashuka anatenda mambo yanayopita fahamu za kibinadamu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Tuangalie mfano wa pili, mfano wa pili, mfano wa pili. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 11 hadi 16. Mambo wa Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11. Hivyo Suleimani akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Suleimani moyoni afanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Tarudia mstari wa 12. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Ona mstari wa 13. Nikizifunga mbingu zisiwe mvua, tena nikiamuru nzige kuila nchi, au nikiwapelekea watu wangu tabu. Haya ni maneno ya kushangaza. Suleimani alipokuwa akijenga nyumba ya Bwana, kwa sababu Mungu alisema na baba yake hatamjengea nyumba kwa sababu amemwaga damu za watu wengi. Akasema uzao wako na mwanao Suleimani ndiye atakayenijengea nyumba. Sasa haya ni majibu Tunaenda pamoja?
Amen.
Tunaenda pamoja? Kwa hiyo unaposoma mstari wa 11 ni kama huoni kile ambacho Suleimani alikuwa anakiomba, lakini unakiona kutokana na kile ambacho Mungu anakijibu.
Amen.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Ona majibu ya Mungu. Anasema hivyo Suleimani akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Suleimani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana. Ona mstari wa 12. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Kwa hiyo jibu la kwanza limejibiwa la kwamba Mungu amejichagulia nyumba ile aliyoijenga Suleimani kuwa nyumba ya dhabihu. Tunaenda pamoja?
Amen.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Ona mstari unaofuata. Anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua. Anayefunga mbingu isinyeshe mvua ni nani? Tena nikiamuru nzige kuila nchi. Unapoona kwenye Biblia neno nchi ni mipaka ya uhalali ya kiumiliki inayomilikiwa na watu. Biblia inapozungumza kwa habari ya nchi, inazungumza kwa habari ya ardhi. Ni mipaka halali ya kiumiliki inayomilikiwa na watu. Sasa Mungu anasema nikiagiza nzige zile nchi na nikiwapelekea watu wangu tauni. Sasa utajiuliza, Mungu kwa nini apeleke tauni? Tauni ni magonjwa ya mlipuko. Tauni ni magonjwa ya mlipuko. Kama vile ulivyokuwa unaona corona, ni magonjwa ya mlipuko. Unavyoona Ebola ni magonjwa ya mlipuko. Ni magonjwa ya Kimisri kibibilia. Sasa Mungu anayaamuru. Kuna shida gani mpaka Mungu aamuru magonjwa? Kuna shida gani mpaka Mungu alete ukame, mvua isinyeshe? Kwa sababu ya dhambi. Tunaenda pamoja?
Amen.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Sasa ona Biblia inavyosema. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kwa hiyo maombi ya toba ni maombi ya kuonesha unyenyekevu wako kwa Mungu. Mungu anajaribu kutoa kodi ya kuwasaidia. Mkiona kuna ukame, mkiona kuna nzige zinaachiliwa zinakula nchi. Kuna nchi ya jirani hapa Kenya walipata hiyo changamoto. Nzige zimeenda zinatafuna mazao, zinatafuna miti. Ile ni adhabu ambayo Mungu anaiachilia kwenye nchi. Anasema mkiona hivyo na mkiona magonjwa ya mlipuko, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu amesema ameahidi kuiponya nchi yao.
Amina.
Sasa swali la kujiuliza, kwa nini majibu yaende kwenye nchi? Kwa hiyo unaona maombi ya toba ni maombi ambayo yanashughulika na ardhi. Kuna adhabu inapoachiliwa, uone uhakika ile adhabu inaenda kwenye moyo wa nchi moja kwa moja. Kwa hiyo maombi ya toba yana kazi ya kupangua kila adhabu iliyowekwa. Tunaenda pamoja?
Amen.
Mwaka fulani nilikuwa ushuhuda. Mwaka fulani nilikuwa Dar es Salaam kwenye mkutano wa Injili. Na kwenye mkutano wa Injili ndio kipindi hicho ninaumwa. Nina hali mbaya sana. Wakati nimelala nikasikia Mungu ananisemesha, nenda uwanjani ukaombee watoto. Sasa fikiri naumwa. Mchungaji hapa ametoka kuwapa maelezo kidogo ya changamoto niliyokuwa nimepitia kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na wakati mgumu sana ninaumwa. Alafu nimepewa maagizo ya kwenda kuomba kwenye uwanja wa mkutano. Nikasema hapana, kwa kweli nimechoka. Ile kibinadamu nimechoka. Ile sauti ikanijia tena, nikawaamsha watu tukaenda. Tulipofika kwenye ile ardhi ya kiwanja cha mkutano, nikawa najiuliza sasa hapa tunaomba nini? Nikawa tunasikia ombea watoto. Nikapanga watu tukaanza kuomba maombi ya elimu. Tukaanza kuomba, tunazunguka, tunaomba toba, tunaachilia damu ya Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya watoto, tunaachilia damu ya Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya watoto, tunaomba toba kwa ajili ya ule mji. Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaomba, tunaachilia damu ya Yesu, tunaomba.
Tukamaliza kuomba tukarudi. Ulipofika wakati wa mkutano, nimesimama ili nianze kuhubiri, nasikia sauti inaniambia, ita mbele watoto waombee. Sasa nikajiuliza, naombea watoto wana shida gani? Kila nikitamani kwenda hatua nyingine, sauti ile ita watoto. Nikajikuta nimetamka, watoto wote pita mbele. Nilipoita wale watoto kwa ajili ya kuomba, watoto walikuwa na pepo sijawahi kuona. Watoto wadogo wamejaa mapepo ya namna ya ajabu sana. Lakini kilichonishangaza, ndani ya yale maombi, mtoto mmoja akaanguka na pepo. Alipoanguka na pepo, wakamchukua waombaji wakampeleka kanisani kuomba. Yule mtoto alizungumza vitu vya ajabu. Yule mtoto alikuwa ametumwa kwa lengo la kuhakikisha auwe wachungaji 10, na wachungaji 5 amefanikiwa kuwaua. Kwa hiyo alikuwa amekuja kwa mchungaji wa 6 aniondoe nikiwa madhabahuni. Nguvu za Mungu zilishuka pale, yule mtoto akapigwa akaanguka chini. Wazazi wake walikuja wakalia, hawajui kama mtoto anatumikishwa na ufalme wa giza. Maombi ya toba pekee ndio yanaweza kumhamisha mtoto kutoka katika ufalme wa giza yakamuingiza katika ufalme wa nuru. Unapoenda mbele za Mungu kwa njia ya toba, ninakutangazia kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona vigumu, hautaviona vigumu tena. Kuna mambo uliona yameshindikana, hayatashindikana tena. Maana toba ina kazi ya kurejesha. Haijalishi kuna vitu vimeibiwa, maombi ya toba yamejaa neema, kwa sababu unapoomba Biblia imesema damu yake Yesu Kristo inashuka inatutakasa, damu yake Yesu inashuka inatusafisha, damu yake Yesu inashuka inakunenea mema. Haijalishi ulikuwa una dhambi, ile damu ya Yesu inaenda mbele za Mungu inasema, Mungu, ni kweli ninajua una hasira kwa ajili ya huyu mama, una hasira kwa ajili ya huyu kaka, una hasira kwa ajili ya huyu dada, lakini Mungu kumbuka, nilikufa kwa ajili yao. Tazama ile adhabu niliyopokea laana pale msalabani, ili wao wapate msamaha wa dhambi. Mungu achilia neema tena, atubu ili aweze kutengeneza maisha yake. Unashangaa Mungu hasira yake inaacha, unashangaa ghadhabu ya Mungu inaondoka, halafu kisha neema ya Bwana inakuja juu yako, halafu kisha neema ya Bwana inakuzukia, halafu kisha neema ya Bwana inatua kwenye hiyo familia, inashuka kwenye hiyo ndoa, inashuka kwenye huo uchumi, inashuka kwenye hiyo biashara. Unashangaa, unaona yale ambayo yalikuwa yawezekani, mara ghafla yamewezekana. Yale ambayo ulikuwa unaona kuna upinzani, maombi ya toba yanasafisha, yanaondoa kiambaza, wala hakuna makunyanzi yanayoweza yakakaa. Ni kwa sababu gani? Umekwenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba. Na ndio maana Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Bwana ameahidi ataiponya nchi yako. Na nina neno moja jioni ya leo, Bwana atakwenda kuponya hiyo ndoa, Bwana atakwenda kuponya hiyo biashara, Bwana atakwenda kuponya huo uchumi, Bwana atakwenda kuponya hiyo huduma, Bwana atakwenda kuponya yale yaliyokufa, yale yaliyoharibika, yale yaliyoliwa na madumani na parare na nzige. Neema ya Bwana ikishuka, Bwana anatenda jambo jipya. Zinakuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ona mstari wa 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yake yatasikia. Maana yake alikuwa ameaziba. Kwa hiyo maombi ya toba ni mlango ambao unafanya Mungu afungue masikio yake ili aweze kukusikiliza. Maombi ya toba pekee ndiyo ambayo yanafanya macho ya Mungu yafunguke, yatazame kuna mwanangu Katoro, yatazame kuna mwanangu yuko Geita, yatazame kuna mwanangu yuko Mwanza, yatazame kuna mwanangu yuko Dar es Salaam. Ni maombi ya toba pekee yanafanya macho ya Mungu kufunguka. Ni maombi ya toba pekee yanafanya masikio ya Mungu yaweze kusikia kile ambacho unakiomba. Sasa unaweza ukaona namna gani unavyopata shida kwenye maombi yako na unalalamika Mungu ajibu. Nani kakwambia? Mungu anajibu.
Biblia inasema Mungu anajibu zaidi ya yale tuyaombayo na zaidi ya yale tuwawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Mungu anajibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jifunze kwenda mbele za Mungu kwa njia ya toba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 13 na mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Tazameni ni pendo la namna gani
Tazameni ni pendo la namna gani
alilotupa Baba,
ilo pendo tumepewa na Baba. Tunaenda pamoja,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo. Hebu jipigie makofi, jishike hivi kifuani, useme mimi ni mwana wa Mungu na ndivyo nilivyo. Tamka tena, mimi ni mwana wa Mungu na ndivyo nilivyo. Endelea kusoma.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui.
Kwa sababu hii ulimwengu hauwezi kututambua. Kuna wakati usitamani ulimwengu ukutambue, kwa sababu Mungu anakutambua inatosha. Jirani yako asipokutambua isikuumize, kwa sababu Mungu anakutambua inatosha. Majirani wasipokutambua isikuumize, kwa sababu Mungu anakutambua isikuchoshe, kwa sababu Mungu anakutambua. Achana na binadamu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Sisi tunamtegemea Mungu. Acha kumtegemea mwanadamu, acha kumtazama mtu. Mtu ni mtu tu. Macho yako yamtazame Bwana inatosha, kwa sababu anakujua. Sasa unataka uonekane mwema machoni pa watu, hiyo formula umetoa wapi? Wewe ni mwana wa Mungu, ndivyo ilivyo. Wakatae wakubali, wanywe sumu wasinywe, wewe ni mwana wa Mungu, hakuna wa kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anakutambua tayari una ushindi 50%.
Amina.
Kama Mungu anakutambua, wewe na uhakika wakuu wa anga wa Katoro wanakutambua vile vile. Kama Mungu anakutambua, wewe na uhakika wakuu wa giza na wakuu wa anga wanaokamata anga la Katoro, na wao wanakutambua na wao wanakujua. Ni kwa sababu umelibeba jina lipitalo majina yote ambalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wana uhakika mapepo wanakujua, ukienda shambani wanakujua, ukienda sokoni wanakujua, ukienda kijijini wanakujua, ukikaa kwenye familia wanakujua, hata miungu ya ukoo inakujua, inakufahamu. Kuna wakati nilikuwa ninaombea ukoo, si ukoo wetu tumepita kwenye changamoto kwa sababu tu ya muda, ningekushuhudia mambo mengi. Bwana asifiwe. Familia yetu imepita kwenye changamoto, watu kwetu walikuwa wanakufa. Unajua tumebakia watatu tuliotoka kwenye tumbo la mama na baba, na kaka yetu mmoja ambaye yuko kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo kwa upande wetu tumebaki watatu, wanaume wawili na mmoja binti. Ilifikia hatua nikakasirika sana kwa sababu ya mambo ya mizimu na miungu. Nikaingia kuomba. Nilipokuwa ninaomba kila siku usiku ninaamka ninaomba. Nilipokuwa ninaomba nikaona maono ya ajabu sana. Nilipoona maono ya ajabu kwenye ulimwengu wa roho, niliona ninaletewa kitu kama, sijui nitoe mfano gani, kitu kama glasi inayong'aa kwa ndani, alafu pamoja na mkoba. Nikasikia sauti inaniambia, wewe ni nani kwenye hii familia? Nikajibu, mimi ni kuhani wa kifalme kwenye hii familia. Wewe ni nani kwenye hii familia? Wakasema damu za watu wa hii familia ni damu zetu. Nilikasirika sana. Nikasema hivi, damu yangu na damu ya ndugu zangu ni damu moja. Hicho ndicho nachojua. Wale waliokufa imetosha, hawatakufa wengine tena. Nimesimama kwenye zamu yangu, hawatakufa wengine tena. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimelibeba jina la Yesu. Ni kwa sababu gani? Ninapokwenda mbele za Mungu ninajua mahali pa kuanzia, ya kwamba maombi ya toba kuna kitu yanachokonoa, ya kwamba maombi ya toba kuna kitu yanafukua. Ni kwa sababu maombi ya toba kuna vitu vinaharibiwa. Na ninapenda nikutangazie jioni ya leo, ukienda mbele za Mungu kwa njia ya Watu walikuwa wanakuroga wataanza kufichuliwa. Watu waliokuwa wanachezea mashamba na biashara na mifugo yataanza kufichuliwa. Watu ambao walikuwa wamejipanga kupigana vita na wewe, ukashangaa wakikuona wanakimbia. Ni kwa sababu umeenda mbele za Mungu kwa njia ya toba, na ile damu inanena mema juu yako. Na ninakutangazia jioni ya leo, damu ya Yesu ikanene mema juu yako, na wale wanaokufuatilia na kukusikiliza, damu ya Yesu inene mema juu yako. Hapo ulipo, damu ya Yesu kunenee mema, damu ya Yesu kunenee mema, damu ya Yesu kunenee mema, damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya maisha yako. Hiyo damu ikinena mema, hayupo mwingine wa kuweza kusimama mbele yako, hayupo mwingine wa kuwa kinyume chako, hayupo mwingine wa kupambana na wewe, kwa sababu Mungu anakujua na shetani anakujua ya kwamba umelibeba jina lililopita majina yote, ya kwamba umelibeba jina lililobeba neema na uwezo, ya kwamba umelibeba jina linalotenda matendo makuu, ya kwamba umelibeba jina lililobeba mamlaka. Sisi ni wapindua ulimwengu, sisi ni wapindua ulimwengu. Jifunze leo kutembea na maombi ya toba, utashangaa wema wa Bwana, utashangaa nguvu za Mungu, utashangaa utukufu wa Bwana, utashangaa wingu la Bwana likishuka. Orikamandarabosa, orosakaramandaramakoya. Neema ya Bwana iwe juu yako, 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 neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako. Orosha. Oh Jesus, Jesus, oh my God. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uweza wa Bwana unatembea. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uweza wa Bwana uko mahali hapa. Jesus. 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 Karabashakarabakorabasiki. Kiria mandarabakora bashanda. Ora bashakarabakarabasindarabakoa. Karabashandarapekora basindarabakora. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hapa, hakuna vifungo vinavyoweza kukaa. Havipo. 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 Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Mstari wa pili anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa,
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa,
lakini twajua ya kuwa
lakini tunajua ya kuwa
atakapodhihirishwa
atakapodhihirishwa tutafanana naye,
tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Kwa maana tutamuona kama jinsi alivyo.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye,
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa
hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Kama yeye alivyo mtakatifu.
Kila atendaye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye matumaini ya jinsi ambavyo tutaishi na Bwana, wale wenye matumaini ya kwamba ipo siku tutamwona Mungu, wale waliobeba matumaini ya kwamba aliyetuokoa ni mtakatifu, Biblia imesema na tuzidi kujitakasa. Lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ungekutana na Raymond wa miaka ile, usingetamani asimame mbele zako, lakini kwa sababu ya kazi ya msalaba, Bwana nilipenda upeo, Bwana nilipenda upeo. Yule ambaye nilikuwa namkataa Mungu, yule ambaye nilikuwa nakataa wokovu, yule ambaye nilikuwa natukana wachungaji, yule ambaye nilikuwa nadharau watu waliookoka, leo Bwana amenifanya kuwa mtumishi wake. Nguvu za Mungu ziko mahali hapo. Watu wanahudumiwa kazi ya nguvu ya toba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msaidie tu asitoroke huyu, msaidie asikimbie. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapo.